Mkipitia wakati mgumu mnapiga za huzuni. Watu wanaenda humo humo.
Wanaenda humo kidogo kidogo. Unapiga ile dua dua.
Okay, wakija wakiamka mmefunga.
Sasa linakuja ile shangwe lenyewe.
Tuambie hisia zako zilikuwa ni zipi mchezo uliopita? Azam amekufunga ujue.
Ah, ni mpira. Amenifunga na mimi leo kama wao walikuja kwetu wametufunga, basi leo zamu yao. Walizani kila siku ipo kwawe, imebadilika sasa zamu yawe. Tutawachapa kama watoto, hakuna kuwahurumia. Leo lazima.
Lakini wanasema kwamba hujawahi shinda hapa, huna historia ya kushinda mbele yake.
Na story inaandikwa ndio tunaanzia leo.
Zaidi ya sare.
Nasemaje? Story sinaandikwa? Basi taanzia leo.
Lakini pagumu.
Ndio hivyo, story itaanzia leo.
Mbali na kutumbuiza uwanjani, nini kinakufurahisha kwa Simba?
Ah, kinanifurahisha kwa sababu naye hakuna ambacho kitu kama sasa hivi. Kwanza wachezaji wetu wazuri, unaenda uwanjani unajiachia, unaimba kwa raha zako. Ukipita au unakula anachukua kijiji chake afu kuna ile hatari.
Wewe unaangaliaga mpira.
Si angalia kwa sababu gani? Sasa nitaimbaje bila hapa? Naimba kwenye huzuni, hapa naimba kwenye furaha, hapa naimba kwenye
Au ndio unaenda kwa matukio ukisikia tushafungwa huko ndio unabadilisha nyimbo.
Kuna naangalia mpira
Kwa hiyo unaimba huku dakika 90 unazitazama.
Naangalia mpira.
Upewe maua yako.
Haya,
Kuna mwingine kwa uwanjani haimbishi, afanye chochote na goli alioni.
Kwanza mimi kwanza nakuwa nasimama muda wote. Mbona tofauti leo kaa maana tamkila cha mimi muda kushika simu sina mpaka nikimaliza game. Kwa hiyo lazima nakuwa niko makini na mechi. Naangalia mpira vizuri.
Mimi nikutakia kila la heri.
Haya, asante sana.
Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.